Dunia haizungumzwi hapo. Dunia haipo. Dunia hajaumba Mungu. Tuelewane hapa. Mungu ameumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi. Mbingu ni nani? Alianza na mbingu. Mbingu ni wachungaji au ni Mungu mwenyewe? Sasa Mungu ni roho. Ile roho sasa imeingia ndani ya watu ili tupate stahiki zetu, tupate maisha, tupate yani hivyo. Haleluya. Nchi ni kitu gani? Mungu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ni waumini wanaolisikiliza neno la Mungu na kulitunza, ndio nchi. Kwa nchi ni wewe na mbingu ni wachungaji. Kwa kama ulikuwa haujui unasema tu hapo mwanzo Mungu aliziumba. Zielezee sasa. Mungu aliziumba mbingu na nchi na ardhi. Ardhi kwa ajili ya maisha sasa. Maisha yaendelee katika ulimwengu wa mwili alafu na kiroho ndani yake. Kwa mbingu ni wachungaji na nchi ni waumini. Na ndio maana mbingu na nchi vinapita, vilipita kwa Adamu, vikapita kwa Nuhu, vikapita kwa Ibrahimu, vikapita kwa nani? Kwa Musa, zikapita kwa Yoshua, zikapita kwa Yohana Mbatizaji, zikapita kwa Yesu. Tupo sisi sasa. Hoyo. Haleluya. Unanielewa? Umehesabu hapo? Mchungaji wetu ni wa saba. Kwa kama ni wa saba, ni Yohana Mbatizaji mpya. Yohana anasema sistahili hata kulegeza gidamu kamba za viatu vyako. Yohana anasema kwa mimi mamlaka niliyopewa ni ya kubatiza kwa maji tu basi, lakini yupo ajaye, yeye ndiye mwenye mamlaka ya kubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa Roho Mtakatifu ni nini? Ni neno la Mungu lililofunuliwa, ni neno la Mungu la kweli. Moto ni nini? Moto ni ubatizo ambao mwanadamu hawezi kukupeleka motoni, lakini motoni mwenye mamlaka kukupeleka ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukimkataa Yesu, yeye atakushika atakupeleka motoni. Ukimkubali Yesu, atakukamata, atakushika, atakupeleka uzima wa milele. Ndio pale heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Kwenda wapi? Matendo yako yanafuatana nao kwenda wapi? Heri wafu, niangalie vizuri sana. Heri wafu ndio huyu mtu anaacha alivyokuwa anavipenda, anaacha, anahamia hatua ya kwanza. Heri wafu tena wafao katika Bwana, kufa katika neno. Tuko tayari? Sisi tumesema tu tumeokoka, tumebatizwa, lakini kuna maisha ndani ya wokovu, kuna maisha ndani ya ubatizo yanaendelea. Tunataka matendo yako huko. Kwa mabalozi wako unawajibu ovyo. Unasema sisi kanisani kwetu tuko wengi, mimi nitalizika kanisa, siwezi kushare na hawa ambao hawamjui Mungu, siwezi kushare na mabalozi walevi, siwezi kushare na wenye viti walevi. Wewe mwenzangu, hata wale Mungu aliangalia hekima ndani yao akawaweka. Acha kuheshimu madhabahu peke yake, hata wale ni madhabahu, maana wamebeba kundi la Mungu nyuma yao. Waheshimu, siheshimuni mamlaka zilizowekwa. Haleluya. Ila wewe sasa, kwa sababu una hekima ya Mungu ndani yako, utamtangaza Yesu kwenye kitongoji chako kwa hekima zako, kwa michango yako, kwa unyenyekevu wako, kwa mahudhurio yako kwenye maeneo. Walisema Mungu wa watu wa pale ndio anastahili kuabudiwa. Ndio uliye naye wewe huko. Tuambizane tu kweli. Ndio Mungu uliye naye wewe huko. Au unasema tutanizika kanisa, kanisa linapo pa kuzika. Tuambizane tu kweli. Kanisa halina pa kuzika. Je, mabalozi sio ndio mamlaka? Hata kuweka tu kanisa hapa, waliweka mihuri mkuu, endeleeni na ibada. Haleluya. Amen. Jioni, ibada ya jioni, uandae maswali yoyote yale ndani ya somo na nje ya somo, ikawe homework kwako. Umekutana na mwalimu mwingine sana leo, atakujibu kwa hoja ya neno, sikujibu ya kwangu. Ndio maana nimesema wale ambao wananifahamu waniweke mimi pembeni, alafu wamweke Mungu katikati yao. Wamweke Mungu. Mimi nimezaliwa nao hapa, nimekuwa nao wako. Wewe ndio wanaufahamu ushuhuda wangu wa jana, wa juzi, wanaufahamu kwamba hata huyu kweli ukimtazama kama huyo hautanielewa, lakini mtazame Mungu aliye ndani yangu. Maana Biblia inasema awapokeaye mimi anipokea mimi niliyewatuma. Haleluya. Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Leo wewe usinione mimi kama Hezron, mtazame Mungu ndani yangu. Mimi Mungu amenibadilisha. Tena amenibadilisha. Alafu Mungu aliyenibadilisha mimi sasa. Kipindi kizuri hiki. Hiki ndio kipindi hiki ni kizuri kwa sababu kila kinachoonekana mbele ni kitamu. Unatamani ukiguse kidogo, lakini Mungu anakuokoa kipindi hicho. Mwenzangu we, sijazeeka sana. Nina miaka michache tu. Michache. Michache sana.
Mwanangu wasalimie, kusalimia kanisa kwanza. Mwanangu wa nne, mimi nina miaka mingi, katoto kadogo kama haka. Hebu sema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisipoteze muda sana, muda wetu ni mchache. Kwa majina naitwa Christian Hezron Anyitike Mwakatoga, ni mtoto wa nne kama alivyosema baba. Nimeongozana na baba yangu tuje kuwatangazia neno. Asanteni kwa kutupokea.
Mtoto ana sauti kubwa kama baba, kuliko baba. Bwana asifiwe. Kumbe kitoto kikizaliwa kinachukua kwa mama au kwa baba. Usishangae hakifuatani na wewe, usishangae. Utasikia wewe, huyu mwanao mbona ana rangi? Nimelandisha visigino. Visigino utavua kiatu muangalie wewe. Utachelewa sana. Utachelewa sana. Utachelewa sana. Kwani mtoto mmoja anazaliwa na mtu mmoja? Kwanza Biblia inazungumza tumbo la mama. Anasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Kwani tumbo baba na tumbo la uzazi? Tuelewane. Na ndio maana sijaacha kusema hivi kwamba usafiri unabadilika. Mwanzo ulikuwa kwa miguu, baadaye wakabuni kusafiri kwa kutumia zile vyombo fulani hivi, si mikokoteni ile. Baadaye zikaja si farasi na vitu vingine, baadaye baiskeli, baadaye yakaja magari fulani ya kijingajinga. Sasa hivi vipi usafiri ulivyo? Lakini mgongo wa mama haujawahi ku expire. Unabeba mtoto tangu enzi mpaka sasa ni huo huo mgongo. Haleluya. Haya ndio maisha. Haya ndio maisha. Kwa wokovu kuna maisha ya wokovu. Ubatizo kuna maisha ya ubatizo. Haleluya. Haleluya. Kwa tunahitaji matendo yako ya mwili huko. Unaishije na watu wako ili umtangaze Yesu wa mahali hapo. Mchungaji amesema wapite wa fungu la 10. Wamepita, nimehesabu mimi kanisa zima. Mapato ya wiki zima wamepata 4. Ina maana wengine wamepata 0. Hawajapata hata 100. Ngoja nikwambie fungu la 10 lilivyo. Fungu la 10 lilivyo liko hivi. Kwanza fungu la 10 sheria yake inasema hivi: huimarisha na kutunza na yani inatunza familia hazitakabwa na wachawi, inatunza watoto hawatafeli masomo, inatunza vyanzo vya mapato yako, hayatabunguliwa, hayataliwa. Fungu la 10 kazi yake ni ulinzi, ni ilizi ya kutunza na kulinda familia yako na maisha yako yote kwa ujumla. Fungu la 10, zaka. Hatujui zaka. Zaka ni lazima. Na ndio maana zaka Malaki 3 mstari kuanzia wa 8 pale anasema hata wa mataifa inatakiwa walete zaka. Wao wako salama kule kwa sababu ya kanisa la hapa. Nataka walete fungu la 10 hapa. Namwambia mchungaji mmoja jana, namwambia tengeneza bara, hizi ni kadi. Anza nyumba ya kwanza mpaka mwisho, usiangalie mpagani sana. Mpe bahasha, tunaomba ujenzi wa kanisa. Mpe bahasha tu. Eti bahasha inabidi nipeleke kwa makanisa tu basi. We, hata wale ni wana wa Mungu jamani. Ni watoto wa Mungu. Ila tu bado hawajafanyika kuwa wana wa Mungu. Peleka bahasha kwa kila mtu. Ndio plani, tunaishi hivyo. Mbona wao wanatupa kadi zao, hawajaokoka lakini wanasema mwanangu nataka kuolewa, wanaleta kwetu hapa. Mbona tunachanga? Na wao tuwape kadi wachange tujenge kanisa. Wabarikiwe na wenyewe. Mungu anasema nitawabariki mara 100 duniani alafu na uzima wa milele. Kwa mwingine ataishia mara 100 ya duniani lakini uzima wa milele hamna. Sisi tuna raha maana tuna ni double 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 double. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sadaka, faida ya sadaka ni kuongezea vipato, yani kuongeza kipato chako. Kipato kinaongezeka, ila zaka haiongezi kipato. Tuelewane, zaka inatunza kipato chako. Zaka inalinda familia yako, haiongezi, ila kinachoongeza ni sadaka. Sadaka inaongeza mwenzangu. Kama mtaji wako ulikuwa ni 40,000 haitakuja kuishi. Si mwaminifu kwenye fungu la 10, 4,000 kila mwezi, kila wiki unaleta, kila siku unaleta 4,000. Itabaki hiyo 40,000. Hiyo hiyo. Lakini ukitaka kusema Mungu 40,000 hainitoshi, natoa sadaka hii. Ongeza ka 10,000 kwenye sadaka. Toa 10,000, ongeza tu hapa. Tayari mtaji wako umekuwa 50,000. Mungu atalinda 50,000 yako hiyo. Haleluya. Ndio kanuni. Kwa nini tunaiba? Kwa nini tunaiba? Kwa sababu tunaishi zamani. Leo tunaishi zamani mwenzangu. Tuishi sasa. Tuishi sasa. Mwingine akasema wewe, sasa hivi haya tulikuwa tufanye sisi zamani. Mnayatoa wapi? Yaani huyu anazungumza zamani leo. Nikasema basi rudi zamani katwange mahindi kwenye kinu. Leo sisi tunasaga mashineni. Katwange, tembea kwa miguu. Tunapanda magari.
Watoto wao kwenye viwanda kule. Tunavaa nguo hizi hizi walizindika vichwa vya watoto wao, tunavaa. Useme zamani, ishi sasa, ila kila unachokifanya ukitakase kwanza. Haleluya! Nyunyeza damu ya Yesu kwa imani. Kwa nini tunafeli? Hilo somo tutalifunza baadaye kwamba Pasaka nini maana ya Pasaka. Tumezungumza Pasaka, umefanya Pasaka, mumekaa kimya. Tafsiri ni hii, Pasaka ni nini? Kila mtu ukimuuliza Pasaka, hata walimu wote hapa, Pasaka watasema Pasaka ilianza kwenye Kutoka sura ya 12 mstari wa 3. Wanazungumza Pasaka imeanzia pale. Pasaka haijaanzia hapo.